Tuanze sasa jamani, eh? Tunasubiri nini hapa?
Tuanze sasa, waandishi wako wapi? Ah, okay. Ndugu waandishi, kwanza nashukuru kwa kufika. Uzuri pia na Diamond naye yupo hapa hapa. Kwa hiyo hili swala la FOA na POA litaishia hapa hapa. Kitu cha kwanza, ndugu waandishi, mimi na Diamond tulikuwa ni marafiki wa muda mrefu na tulioshibana sana.
Pili tumetoka mbali, matatizo changamoto.
Tumepitia changamoto nyingi, lakini tukaendelea kuwa marafiki. Mnajua sababu ya urafiki wetu kufa ni nini?
Hey, mwambieni, mwambieni mali yake shaliwa. Aha.
Baada tu ya kutoka hiyo ngoma, mimi nikaonekana nipo na Zuchu, sijui mabusu mabusu yale mwa mwa. Diamond akawa hataki tena kuongea na mimi, akanitoa kwenye EP yake ya FOA. Na mimi baada ya kunitoa kwenye EP ya FOA nikasema poa. Nyie ndugu waandishi, mmesikiliza EP ya Diamond?
Tayari.
Tayari. Wewe umesikiliza mara ngapi EP ya Diamond?
Ni maradufu.
Vizuri. Sasa tunaweza kuelewana kama mmesikiliza hiyo EP. Jamani, hizi ni EP mbili tofauti. Hii EP ya FOA ya Diamond sina tatizo nayo, iko poa. Lakini hii EP yangu ya POA iko poa zaidi. Kwa hata nyie ndugu waandishi, naomba mfikishe ujumbe kwa huyo ndugu mtazamaji anapokuwa anaiangalia EP ya POA
Asichukulie poa
kabisa. So jambo la kwanza, mimi nataka niwaoneshe mchango wangu kwenye kuiandika hii EP ya Diamond ya FOA. Mimi nimempushi Diamond kwa kiasi kikubwa kwenye kuiandika, kuanzia ngoma ile ya kwanza amefanya na Jay Wills ile
See they sing like melody.
Nilikuwepo. Tukija kuna ile ya pili ile anakwambia
Somebody like you deserve somebody.
hiyo somebody. Kuna ile fine nayo nimeshiriki. Kuna ile ameimba na Zuchu ile mnasema
Ninasubiri tuachane, nitasubiri sana, nitasubiri.
hiyo nina mchango. Kuna ile tulikuwa na Adekunle Gold ile anaimba
My chérie Sona, your body give me fever.
hiyo nina mchango pia. Kuna ile nyingine ameimba. Kuna ile Watanzania wanaipenda sana ile inaitwa Nawaza. Kuna ngoma nyingine ndugu waandishi, tulikuwa mimi Diamond na Mbosso, lakini nashangaa imetoka yupo Mbosso peke yake. Ile inaitwa
Mama.
Oka. Lakini mimi ndugu waandishi, pamoja na kutolewa kwenye EP, bado mimi nikaona yani fresh tu, na ndio maana na mimi nikaamua kutoa EP yangu kwamba ebana, poa. Tuanze na ngoma ya kwanza, Melody.